Hata leo kama lingehubiriwa hawezi kubadilika, kwa sababu neno litakaa wapi kama kuna wageni? Maanake moyo wa mtu ule akiba haipo, kumefuru. Sana mtu aliyejawa Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie, mtu aliyejawa Roho Mtakatifu maanake akafurika, maanake shetani hata angeweka kitu hakiwezi kukaa, maana amefurika. Ukitaka kujua, kamimine glasi ijae maji, halafu ikishakujaa maji weka hata kama ni uchafu, hawezi kushuka chini, maana umejaa. Utamwagika tu namna, sema amina. Utamwagika namna hii kwa sababu hakuna nafasi. Lakini ukipunguza kidogo, yakakatika maji kidogo, uchafu utakaa ndani ya glasi, maana kuna nafasi. Sasa wewe nafasi imejaa wageni, hakuna hata nafasi Yesu ambaye anaweza kukaa huyu aliyezaliwa. Wageni hawapo, ondoa, mwambie Yesu akae ndani yako. Utawabeba watu mpaka lini? Mwambie Yesu akae ndani yako, uione amani. Yesu ni mshauri wa ajabu, na bahati nzuri anakuelekeza. Amesema Kaini alionyeshwa kwamba Kaini, dhambi inakuotea, yafaa uishinde Kaini, lakini Kaini akakaidi maelekezo ya Yesu. Ndivyo ilivyo wapendwa, watumishi wa Mungu. Naomba tubadilike. Tafadhali simama juu. Simama kwa miguu yako, naenda kumaliza. Lakini naomba tutulie kabisa. Naomba nikuonyeshe kitu. Utaiona amani. Hata ukikosa nguo ya kuvaa, amani itakuwepo. Hata usipovaa nguo mpya, amani inakuwepo. Mimi wanashangaa eti kuna watu wengine bado wanahangaika na nguo za kuvaa sikukuu. Ulitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amani anaikosa kabisa. Amani inakosa. Mimi ningefurahi kama mtu anasikitika anasema sikukuu ikifika sina Yesu moyoni, mimi nafanyaje? Kwani Yesu akija watu wanaondoka na nguo? Watu wanaondoka na nguo? Kuna watu na migodoro futi 10 kwenda juu hapo, inchi 10. Utaondoka nao, utang'ang'ana nao mwende nao mbinguni. Hiyo kitu hakipo. Hebu kuwa na amani. Una nguo huna nguo, mshukuru Yesu. Imradi amani ya moyo ipo. Umekula hujala, mshukuru Mungu. Sema amina. Sema amina. Kwa nini tunahangaika na mambo ya dunia wapendwa hii? Hebu kuwa na amani, imradi Yesu wa amani yupo ndani ya mtu. Nyumba nyingi zinakosa amani kwa sababu mfalme wa amani hayupo. Naomba kuanzia leo tafadhali karibishe Yesu mfalme wa amani akae ndani ya mtu huyo, amani ionekane na nyumba iwe na amani. Ndoa nyingi zinapata shida, watu wanaachana kisa amani imetoweka. Eti vyakula wakati wa sikukuu, nguo wakati wa sikukuu na vitu vingine visivyo hata na maana, amani inatoweka kabisa. Hasa baba kama hamna kaibe, maskini ya Mungu akienda hata kuiba hapo hata mchele kwenye duka la watu, fia jela, na ndio hapo utaishi maisha ya ujane, na ndio unapata matatizo mwanzo mwisho, hata wewe yaani utajuta milele. Sasa unabaki kusema sasa kama ningejua. Sasa ungejua ulitamani mle. Sasa hebu kuleni mchele baba, halafu afungwe, afie jela, halafu wewe amani uipate. Ni sababu kwa sababu hatuna Yesu mfalme wa amani. Yesu mfalme wa amani akikaa ndani ya mtu, amani inakuwepo. Funika macho yako tafadhali, usiniangalie. Naomba niende niimbe wimbo huu wa kuabudu, na baada ya hapo naomba tafadhali utasimama hapo ulipo ukihitaji kwamba Yesu azaliwe upya ndani yako. Yamkini nisijue. Wakati tunapokwenda kumaliza mwaka wapendwa wa 2019, ningetamani sana kabisa kutoka moyoni kwamba watu wavuke na amani ya Mungu ndani yao, watu wamkaribishe Yesu mioyoni mwao, tofauti na kuvuka na mizigo, tofauti na kuvuka pasipo na nafasi ya Yesu kukaa ndani ya watu hao. Natamani mtu avuke na amani ya Yesu, uvuke kwa kishindo mwaka 2020 ukiwa umempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haina sababu ya kuishi kwenye dhambi, kuweka mizigo ndani ya moyo, kuweka wageni. Yesu anatamani aingie ndani ya mtu afanye makao. Yesu anasema nitaingia ndani yako, nitafanya makao na wewe, nitakaa nawe, nitakula na wewe. Lakini Yesu anapotamani kufanya hivyo anakosa nafasi. Haleluya. Naomba niimbe wimbo huu tafadhali, na baada ya hapo utakuja niombe na wewe. Naomba nikuombee mchana wa leo, ili yamkini Mungu akikupendeza, ikimpendeza akupe rehema.
Uvuke mwaka salama ukiwa na amani. Uvuke mwaka salama ukiwa na ushindi. Uvuke mwaka salama ukiwa na amani. Nimesema tarehe ya leo ni Jumapili ya mwisho ya mwaka wa zamani tunaokwenda kumaliza. Hatuna Jumapili nyingine katika mwaka huu. Kwa hiyo naomba iwe historia katika maisha yako kwamba nilibadili maisha yangu, nikampokea Yesu na nikavuka mwaka kwa ushindi kabisa. Haleluya. Haleluya. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Oh, nani kama wewe Bwana? Oh, nani kama wewe Bwana? Oh, hakuna, hakuna. Asante ndugu kijana, Mungu akubariki, umefanya jambo zuri, Mungu akubariki. Njoo na wewe. Haleluya. Kama wewe, oh, nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe ni nani? Nasema hakuna, hakuna. Mungu akubariki sana dada, Mungu akubariki na wewe. Haleluya. Kuna, hakuna. Oh, nani kama wewe Bwana? Oh, nani kama wewe ni nani? Sema kuna. Yes. Haleluya. Njoo mpendwa unayenisikiliza, ni wakati wa mwisho huu. Njoo tafadhali, ungana na wapendwa hawa ambao wameamua kuja. Njoo na wewe tafadhali, Mungu anakupenda. Ameona jinsi ulivyo kwamba umeweka wageni, na ndio maana ujumbe huu umekuja, na Yesu amenipa nizungumze maneno haya kwa kusudi kabisa, na sikujua kwa nini Mungu amenipa maneno haya, lakini Yesu amekuangalia wewe akajua nafasi na moyo wako umeweka wageni. Sasa hebu achilia hao wageni, Yesu aingie ndani yako, na nakwenda kumaliza kabisa. Kama unaweza ukachelewa, wewe usije ukatengeneza maisha, basi maisha yako unajua na Yesu kwamba utafanyaje. Lakini ninachokijua maisha ya mwanadamu wapendwa ni mafupi mno hapa duniani. Unaweza ukaonekana leo upo, lakini baada ya dakika tatu mbili haupo tena na umekwisha. Jana nilikuwa nawaambia waimbaji, ilikuwa ni juzi. Naomba nikupe hili alafu asante. Mungu awabariki sana. Mmefanya uamuzi mzuri watumishi wa Mungu hawa. Mungu awabariki kwa uamuzi mzuri kwamba maisha ya mwanadamu ni mafupi. Juzi nilitetewa taarifa dada yangu kwamba naumwa, kwa dakika chache tu wakanipigia simu kwamba naweza kawa nimekwisha kufa na wala hakuna jinsi, nilipatwa na woga, lakini katika Yesu nikajipa matumaini. Kwa maisha ya mwanadamu ni mafupi sana, kwa dakika mbili unaweza ukabadilika, si yule tena uliyemtegemea. Mungu awabariki sana. Kama upo na wewe ungana na wengine, na kama upo mtumishi wa Mungu, tafadhali njoo tuwasaidie watu hawa. Haleluya. Nafasi bado ingalipo. Ukiona vema kusogea, tafadhali njoo. Mungu anakupenda mpendwa wangu. Tamani ungevuka mwaka kwa kishindo. Mwaka huu iwe ni historia kwako, tofauti kuvuka na mizigo. Yesu anakosa nafasi wapi aingie? Hana nafasi ndani yako, inakuwa ni shida wapendwa. Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Tutaenda kuomba kwa ajili ya hao, na kabla tujaenda kuomba, niombe muwe mnarudia haya maneno leo yatamka, na kisha kwa pamoja kanisa zima tutasimama tuwaombee hawa ili mioyo yao ifunguke, nafasi ya Yesu kuingia ipatikane.
Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Wewe.
Hebu tamka maneno haya, sema: Bwana Yesu, kwa sauti sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa siku ya leo nimelikubali neno lako,
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Yes.
Nimelikubali neno lako kwa kuwa nimegundua kwamba njia zangu nilizozitenda hazikuwa njema.
Hallelujah. Yes.
Moyoni mwangu nilikaribisha watu, moyoni mwangu nilimbeba mtu, moyoni mwangu nilikuondoa wewe.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, pokea. Hakuna namna. Hallelujah. Yes.
Lakini kuanzia leo ninakuomba uingie ndani yangu, unisamehe kwa yote niliyoyatenda kwa makusudi kabisa, unisamehe hata kwa yale niliyotenda kwa bahati mbaya.
Oh, kubali mtoto wao. Hallelujah. Yeah. Yes. Hallelujah. Yeah. Yes. Oh, simama.
Mungu mwenye upendo, Yesu uliyetupenda, unipokee, uniache uzaliwe ndani yangu, ili nami nikupokee maisha yangu yote.
Hallelujah. Yes. Yeah. Yes. Tembea Bwana. Usiwaache.
Kuanzia leo nakuomba unisamehe, ufute majina yangu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Yeah. Oh, yes. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Yes, unastahili.
Kuanzia leo nikuishie wewe, kuanzia leo nisikuache tena.
Simama nao. Tembea nao. Walinde Bwana.
Yesu, nifunike kwa ile damu yako takatifu ikanizingire, ili Baba nikupendeze wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Hallelujah. Wape neema. Wape ushinda Baba. Hallelujah. Hallelujah. Yeah.
amen. Twende tuombe pamoja.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaweka mikononi mwako.
Asante Mungu Mwenyezi uishiye milele, wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa mchana mwema Bwana, watoto wako ambao
Walinde Baba, wape nguvu.